Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi wa Bambika TV 254. Na kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vile vile kama huja share, make sure una share, na vile vile kama huja comment, make sure una comment ili uweze kupata taarifa kemkem na taarifa moto moto ambazo zinatukia kutoka pembe zote za taifa hili. Mimi ni Peter Nyongesa na karibu. Leo tunaelekeza kurunzi yetu moja kwa moja kule Kiambu ambapo maafisa wa upelelezi wanamuhusisha mwanasiasa wa Kiambu Gladys Chania kuwa mshukiwa mkuu katika mauaji ya mume wake George Mwangi mwenye umri wa miaka 58 ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa katika msitu wa Kieni katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini. Chania ni miongoni mwa washukiwa wengine ambao wanazuiliwa na maafisa wa polisi kusaidia katika uchunguzi kubainisha kifo cha Mwangi ambacho wapelelezi wamekitaja kuwa kibaya zaidi katika siku za hivi karibuni. Ama kwa kweli kikulacho kinguoni mwako. Aidha, maafisa hao wa polisi pia walipata vifaa vilivyotumiwa na wauaji hao pamoja na gari ambalo polisi wanaamini lilitumika kusafirisha mwili wa marehemu hadi katika msitu huo. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu Muchangi Kioi, Mwangi aliuawa nyumbani kwake katika kijiji cha Mang'u kabla ya mwili wake kusafirishwa na kutupwa kilomita 18 mbali na nyumbani kwake. Akizungumza baada ya operesheni iliyochukua muda wa saa 5 katika nyumba ya Mwangi ambapo pia Chania alikuwepo, Kioi alidokeza kuwa mwanaume aliyekuwa akifanya kazi katika nyumba hiyo pia hajulikani aliko. Aidha, kwa mujibu wa afisa huyo mkuu wa polisi, uchunguzi kuhusu mauaji hayo utaendelea kwa siku 4 zaidi, huku wapelelezi wakihitajika kuchunguza maeneo mengine matano ikiwa pamoja na mahala ambapo mwili huo ulipatikana. Mwangi ambaye alitoweka Jumapili tarehe 9 mwezi Oktoba alitambuliwa na Chania alipokuwa ama alipowasili katika chumba cha kuhifadhi maiti siku chache tu baada ya kupiga ripoti kuhusu kutoweka kwake. Chania aliripoti kutoweka kwa mume wake katika vituo viwili vya polisi vya Mwea siku ya Jumatatu na Jumanne mtawalia.